Mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amelipongeza Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa hatua yake ya kujenga ukuta unaozunguka migodi ya madini ya tanzanite na mji mdogo wa Mirerani wilayani Simanjiro kwa muda mfupi. Mnyeti ametoa pongezi hizo Januari 26 mwaka huu wakati akikagua ujenzi huo ulioagizwa kujengwa na Rais John Magufuli.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kwa ngazi ya mkoa kwa kuongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kwa kipindi cha miezi miwili. Haya ni maajabu, haijawahi kutokea. Na kiukweli kazi hii ilikuwa ni ya miezi 6, na pengine tuliofika hapa tukatembea kuzunguka uzio utakapopita tulijua haitawezekana miezi 6 kwa sababu ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo tulitarajia walau itumike hata mwaka mzima kuzungusha uzio eneo lote. Lakini ajabu ni kwamba kazi hii imefanyika ndani ya miezi miwili, uzio uko tayari, na sasa vijana wanachofanya ni kupiga lipu. Kwa tafasiri yake ni kwamba tuko mwishoni kabisa mwa finishing. Kwa kweli, kwa niaba ya serikali ngazi ya mkoa, nataka niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Hii ni dhahiri kwamba jeshi letu liko imara, vijana wako imara, na tulivyowakuta mwanzoni wakati tunakuja hapa na walivyo leo, inaonekana kwa jinsi muda unavyozidi kwenda ndio wanapata morali zaidi ya kufanya kazi. Kwa kweli inatia faraja na inatia moyo kwamba vijana wetu wako vizuri na wako tayari kulitumikia taifa lao.
Naye kamanda msaidizi wa operesheni ya ujenzi wa ukuta huo Luteni Kanali Rashid Kanole ameahidi kufikisha salamu hizo kwa vijana wote wa JKT waliofanikisha ujenzi huo.
Tegemea kwamba hii kazi ifanyike kwa kasi kubwa kama hivi. Kwa hiyo hiyo ndo hasa ilikuwa ndio focus yetu kuhakikisha kwamba tunamaliza hii kazi kwa wakati.
Na mmekamilisha kwa wastani wa asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi tuna asilimia zaidi ya 92 hivi. Imebakia kama asilimia 8 ili kazi nzima iishe. Tuko 92%.